Nilikuja kuiambia raia ambayo tuko tunasikia mapanique mengi kusema ya kwamba eti adui amesimama tena kupambana nasi. Acha nikuje kuwaambia wababa zetu na wamama zetu na waloko zetu na wakubwa zetu ya kwamba adui akija kupambana nasi, adui akisimama kupambana nasi, na sisi tumesimama kupambana naye. Tuko tayari kupambana na adui. Yale mnayoyasikia ipo siku hamtaisikiaka tena, na yale mnayoyaona ipo siku tena hamtaionaka. Ni kuwaambia ya kwamba muda wa kumsaka muhuni Munyarwanda M23 AFC Twirwaneho, muda ndo huu sasa. Kwa leo hatutaki yule mzalendo wa Bunga. Ukijikuta wewe ni mzalendo wa Bunga tu, hauko tayari na sisi. Kwa leo tuko tayari na yule mtu ambaye anashimama kuitetelea nchi yetu ya Kongo ambayo iko napenda kunyang'anywa na Mnyarwanda, ambayo Mnyarwanda leo alisema ya kwamba abebe nchi yetu, na sisi tulisema Mnyarwanda hakuna siku atabebaka hii udongo yetu, nchi yetu. Ikiwa wewe ni mzalendo ulishikilia silaha kwa ajili ya Bunga kuendelea yako wewe binafsi, hii siyo muda wako tena. Mambo imebadilika. Jua ya kwamba mambo imebadilika sasa, na kuambia wazalendo wote na wale wanaosapoti wazalendo, muda ndo huu sasa wa kumsaka Mnyarwanda, na tusiogope eti Mnyarwanda tena arudi Uvira, eti Mnyarwanda kamate Fizi. Acha niwaambie ya kwamba Mnyarwanda taingia Uvira, mzalendo wa mwisho alishakufa, labda ndo aingie Uvira tena. Mnyarwanda takamata Fizi, mzalendo wa mwisho akuwa shakufa. Sisi hatuko wagepare, hapana, wa kukimbia bure. Hatuko wagepare, hapana. Ndiyo maana niliona ni vema ni msalimu baba wa taifa, rais wetu Felix Antoine Tshilombo Fatshi Béton, lukuta lwa nchi ya Kongo. Na ndiyo maana nilipenda hii message, na ninajua na nina matumaini ya kwamba itamfikia hapo Kinshasa kwenye iko baba wetu wa taifa Fatshi Béton. Najua hii sauti itamwendea, na ikiwa hata kama hii lugha yetu ya watu ya Este itamshinda ya Kiswahili, nina matumaini ya kwamba kuna watu ambao watamsikiliza na watamwambia nini ambayo ninayoisema kwa lugha yetu ya Kiswahili. Hii sio muda tena wa kukaa kimya. Hii sio muda wa kubaki ovyo. Hii ndiyo muda sasa ya kusimama kudefendre nchi yetu ya Kongo. Hii ndiyo muda sasa ya kudefendre nchi yetu. Wakukufa wakufe, wakubaki wabaki, labda nchi yetu tuigombanie na nchi yetu tuitetelee. Tunaomba baba wa taifa Rais Tshisekedi Tshilombo, raforo yake tunamuomba kabisa, kama gisa anaendelea kujitahidi kututumia waibu, kututumia wa Serpent Noir, hao wanajeshi pamoja na sisi wazalendo tuko imara kabisa, kwa sababu wa Serpent Noir waibu ndo wanajeshi kamilifu, ndo wasoda timilifu. Tumesimama sasa, na ndiyo maana nilipenda kutuma hii sauti leo kuambia raia yetu isiogope, isibabaike, mwache kusikia mapanique eti Uvira takuwa tombe, Baraka takuwa tombe. Ile tumeikatala na tunaikatala kabisa kabisa. Tunajua ya kwamba adui anavala mwili na sisi tunavala mwili, lakini jua ya kwamba tutabebana na Mnyarwanda mpaka kabisa tutamhakikisha ataondoka kabisa muardhi ya Kongo. Mahali popote adui M23 AFC Twirwaneho, mahali popote anapopatikana ni lazima tumsake na atajisikia yeye mwenyewe kumwili yake. Plaine de la Ruzizi ni lazima kabisa tufunge ceinture, Plaine de la Ruzizi ni lazima tufunge ceinture. Wazalendo wote wenzangu wa plaine, ni lazima tufunge plaine yetu. Adui akija kwa moto atakutana tuko na moto. Sio ile muda ya kusikia aseme turetire tutoke sisi wazalendo mu plaine de la Ruzizi na vita iko na adui anaendelea kuprogresser. Rien, tunakatala ile. Ndio maana nalomba wenzetu wazalendo, wale wazalendo walikamata silaha kwa ajili ya njala, kuendelea yao binafsi, wale sio wazalendo, hatuwataki na hatutawataka. Waje sisi wote tujikute kumafro plaine yote Katogota. Ni muda hii sasa ya kufata adui mahali popote anapopatikana, na muho plateau zote na mwaye plateau zote, popote adui anapatikana ni lazima tukanyage mahali pale. Ndiyo maana nilipenda kuambia raia yetu ya kwamba tuache panique, tusiogope. Muda wetu ndo huu sasa wa kufanya kazi. Raia yote ya Fizi, ya Uvira, ya Mwenga, tutumike makazi yetu kama gisi ilivyo, na sisi watoto wenu tumeshimama kabisa. Asante sana. Ni kiongozi wa Mvuma APC, Armée Patriotique du Congo, Fyeka Adui, tumeshimama pamoja na wenzetu wazalendo wote, tumeshimama kabisa pamoja na serikali yetu ya Kongo ya Mheshimiwa Rais wetu Tshisekedi, tumeshimama kabisa kuitetelea nchi yetu, tumeshimama kwa kudefendre udongo wetu. Asante na Mungu awabariki sana.
Ongea. Ninataka niwajulishe kuwa nini Wanyarwanda wanakerwa, Wafaransa wanakerwa wakati Tshisekedi anapoanonsia kusema tutabadilisha constitution. Hii constitution ambayo naiona sio constitution, niko nayo hapa. Hii ni acte de vente. Acha niwaonyeshe hatari ya hii constitution yenye kuwa wapi. Mlishakaona constitution yenye haionyeshi superficie ya nchi? Mnawaza waliweza sahau? Niliona constitution ya Luluabourg, superficie ya nchi ilikuwa. Constitution ya Zaire, superficie ya nchi ilikuwa. Constitution ya Conférence Nationale Souveraine, superficie ya nchi ilikuwa. Kwa nini mara hiyo waliitosha kwa hii? Ce n'est pas par hasard. Waliifanya juu walijua walikuwa wamekwisha kuuzisha mavilometre fulani vya nchi. Kwanza ile, angalia article 12 ya constitution inasema kama tous les Congolais sont égaux devant la loi, lakini sio naingia kwa article 51 inaenda kuonyesha oh, il y a la minorité. Donc ile constitution inatia ségrégation ndani ya Wakongomani, comme si kuko bebiko protégé na article 12 na article 51 na kuko bebiko protégé na article 12 tu. Sitaenda kwa article za mingi sababu article ziko ba piège mwa hii constitution ni za mingi, naingia tu kwa article 215. Article 215 inasema kama hizi maaccord na matraité zenye biko bana signé ko inje ziko na autorité kuliko constitution yetu, ziko na autorité kuliko loi za nchi yetu. Or constitution ndio loi fondamentale, maaccord ziko na autorité kuliko constitution. Ina maana bakisa signé accord, constitution inafunga kinywa. Or tuangalie sasa ma accord zebalisigné. Tuanze ku accord de Lemera. Accord de Lemera inasema l'AFDL s'engage à céder 300 kilomètres kwa intérieur ya Congo juu ya kuleta amani, 300 kilomètres kwa Burundi, 300 kilomètres kwa Rwanda na 300 kilomètres kwa Uganda. Le 12 mai 2012, alors que Hippolyte Kanambe était président de cette république, bakaona kama AFDL haiwezi kuengager nchi, et d'ailleurs AFDL n'existait plus. Bakaenda kufanya l'accord de Rubavu au Rwanda du 12 mai 2012, yenye banasema la RCD, la RDC s'engage, la RDC s'engage à céder 300 kilomètres.
Mu intérieur ya nchi ku compte ya Burundi 300, compte ya Rwanda 300 na compte ya Uganda 300. Voilà ce que l'accord de Rubavu dit. Et maintenant, si le Rwanda est en train de se battre, c'est constitutionnel. Biko banapigana barécupérer 300 km yao. Na 300 km depuis la rivière Ruzizi inafika ku rivière Elila. Na njo géographie ya Rwanda banajifunzaka. Rwanda banajua kama frontière entre la RDC et le Rwanda, c'est la rivière Elila. La rivière Elila se trouve dans les territoires, vers la fin du territoire de Shabunda, à la limite avec la province du Maniema. Ina maana kwamba hii constitution via les accords inacéder Nord Kivu presque yote, inacéder Sud Kivu yote kuba étranger. Et c'est pourquoi ils sont en train de se battre pour que constitution isibadilishwe, parce que ikibadilishwa habana sababu ya kuya kupigana kwetu. Kama biko wanatumikisha madrone mu nchi yetu, ni kwa sababu ile constitution inawapatia 300 km. Ils sont encore mu intérieur ile 300 km yabo yenye constitution ilibapatiaka via les accords. Tant qu'on n'a pas changé cette constitution, le Rwanda continuera à nous attaquer, banakuya tafuta 300 km yabo. Voilà pourquoi ils se battent pour que constitution isigusiwako. Na hivi vibaraka vyao navyo vinaendelea kuwaunga mkono tu, ne touchez pas à notre constitution. Même les hommes en robe qui se disent serviteurs de Dieu, les hommes en Bible qui se disent serviteurs de Dieu, alors que ce sont des serviteurs du diable. Mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa mzalendo, anapaswa kupenda nchi yake. Hawa ni watumishi wa shetani, sio watumishi wa Mungu. Ndio maana tuna si Tshisekedi babadilishe hii constitution yenye iliuzisha nchi, na asipofanya hivyo itakuwa naye hakuja kutusaidia kwa kitu, sababu kama wanapigana wako wanapigana wakuye kurécupérer 300 km ambayo hii constitution acte de vente iliwapatia. Asante.